Lakini tatizo la tatu, pia unakuwa maskini ukiwa unafanya masturbation. Yaani mtu anayefanya masturbation anakuwa maskini kwa sababu akili yake ameiharibu, inatawaliwa muda wote, anawaza wanawake wazuri wazuri, hapati future, hawazi maisha. Akikaa pahala tu faragha, unakuta anaanza kuwaza tena yule mwanamke. Manake masturbation ni utumwa, unajificha peke yako chooni, mwanamke umempata Kariakoo, unamvuta unampandisha mpaka daladala, anakuja mpaka ndani, anagonga mlango mpaka anakufuata chooni, maskini we. Unaanza kumleta sasa. Ubongo ni kama mtoto mdogo, unakwambia muongo huu mkono wako sie. Kwa hiyo siku ya mwanzo upati raha, unalazimisha, baadaye ubongo unazoea vile, ukikaa tu dakika mbili, halafu pale shetani akwambia, yani wewe una nguvu wewe, unaona hivi mara tatu mara nne, yani siku ukimshika mwanamke wewe ushaua, kakuongopea nani wewe? Siku akija yule mtu halali, yani haikubali, inataka ule ule mkono. Hii ni athari ya pili, na unakuwa dhalili. Kuna mambo mengi, lakini miongoni mwayo ni kwenda haraka katika tendo, kuwa kama kuku. Wengi wamepatwa na athari hiyo. Sasa nsitaje madhara isipokuwa nitaje tiba, na tiba leo siainishi. Juzi hapa nimesema ili mtu akabiliane na mapungufu ya nguvu za kiume, kwa sababu wengine maskini walikuwa wanasoma, wamechelewa mashuleni, wengine mtu alikuwa maskini hakuoa mapema, sasa afya yake ishaharibika. Na mimi inaniuma kwa sababu wanakuja wadogo zangu wengi wako chini ya umri, mtu ana miaka 20 ana matatizo ya nguvu za kiume maskini. Wanaume ndo huu bwana. Yaani mwanaume ukiwa huna hizo nguvu unachanganikiwa, kwanza unajiona dhalili kuliko maelezo. Hata mke ndani anakuwa mkali. Sasa vijana hata hawajaoa wanakuja wanalalamika, mimi nishaathirika. Nilieleza kijikaratasi nilikitoa, na inshallah nitatoa na kitabu. Nikatoa maelezo nikasema kukabiliana na mapungufu ya nguvu za kiume. Nikasema miongoni mwa nukta, mtu itakiwa afanye mazoezi kwa siku dakika 30. Mimi ni mwalimu wa mazoezi miaka na miaka, na wallahi jana nilizunguka na pikipiki. Miongoni mwa vitu nilivyoenda kutizama, nilikuwa nataka nitizame baadhi ya vitu kadhaa, alafu nipitie nguo za mazoezi pale Ilala Boma. Nilikuwa nataka leo mbele ya kamera hizi nivae gii zangu zile nioneshe mazoezi, kwa sababu mazoezi sisi tulivyosomeshwa, kuna mazoezi ukichukua vibaya unapinda. Unafanya mazoezi ya gym kubeba vitu vizito, umbo linakuwa kama la simba, afu unamkuta mtu anatembea upande upande, chuma kilikuwa hakijakaa vizuri. Lakini kuna mazoezi mtu akiyafanya tu anakuwa kipofu, na kuna mazoezi mtu akiyafanya tu nguvu za kiume ndo kwa heri kishamaliza. Ila kuna mazoezi haya ukiyafanya yanaongeza vitu vinne: kasi ya kunusa, kasi ya kusikia, kazi ya tafkira, ubongo unakuwa mkali, afu unaongeza hisia katika mwili. Jumamosi ni kesho. Katika wateja wangu kuna mmoja nimemwagiza kesho aje nimfanyishe mazoezi ya kupata nguvu hizi za kina baba, alafu nimwandikie vyakula ambavyo vinafaa kula. Na kuna mtu nimemwelekeza kafanya mazoezi, wallahi wabillahi watallah, leo ni siku ya Ijumaa, yuko fiti, afu ana wake wanne, na gari ilikuwa imezima kabisa, yani kabisa imezima. Na hapa hivi sasa nitaka nifungue pia upande wa tiba, mtu nimpe dawa za nguvu za kiume na nimuoneshe na mazoezi. Mwanaume kinachomuua kwake uzito, cholesterol, yani mafuta kwako yakizidi unapoteza. Vitu vitamu vitamu vimewamaliza watu. Mwanaume lazima ujitibie ulcers, ujitibie pressure, ujitibie maradhi ya sukari. Hivi vinaua vyote, lakini pia kuna utaratibu mzuri mtu akifanya mazoezi. Sasa tujiandae, wiki ijayo nitaonesha mazoezi haya na yanakuwa ni sadaka kwa wengine, na mimi kwa hilo naliweza sana sana mazoezi hayo. Mazoezi ukiwa nyumbani kwako utayafanya. Watu walioendelea na matajiri wengi na mahoteli makubwa, ukiingia mle kwenye mahoteli au majumba yao wameweka gym kule. Wewe unajiuliza kiakili, huyu bosi anajipa tabu ya nini?
Watu wameshaona athari. Mtu ana manake, simba sifa yake haibadiliki. Simba ukimtoa porini, ukimfuga, unamuua yule, anakuwa kama mbuzi tu. Lakini simba kula kwake kwa tabu, kuinda kwake kwa shida, ndo ile sifa ya simba inabaki. Na mwanaume Allah asema wakarna fi buyutikunna bwana, hii ni wanawake, kaeni katika majumba yenu. Sasa mara nyingine mtu maisha yake kama mimi mfano, mi nafanya mazoezi bwana, mfano kama mimi nikikaa ndani ndio napata pesa, kwa sababu shughuli zangu si za kutoka. Kwa hiyo unakuwa kama mwanamke, hutoki, unakaa ndani. Sasa lazima ujipe kitu cha ziada cha kufanya mazoezi. Ukikaa kama suna za wanawake, mwanamke kukaa ndani ndo anazidi kuwa na nuru, lakini wewe utakuta huna mawazo ya shilingi. Ukitoka hapo unakula, unalala, mwisho habari zinafeli. Kama imani yako ndogo, sema wanawake wanaloga, unarogwa wapi? Umepoteza sifa. Sasa wiki ijayo nitaonesha mazoezi, lakini leo mazoezi hamna. Leo kuna dawa inaitwa Dhoful Jinsia, mchanganyiko wa vitu 13, na kuna dawa ya kuchelewesha kwa wale waliojichua masturbation inzali, lakini pia kibamia. Kibamia hatutaki kibamia, tunataka dushele. Dushele dawa yake inaitwa Tawilu. Inshallah kheri. Hizi ukizichukua.